Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena kualika moja kwa moja, anza nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu ambacho tutakwenda kuangazia swala zima la dua, kwa namna gani ambavyo ikiwa unaye kiongozi ambaye ni jeuri ama atatamani kufanyia mabaya, au tayari huenda tayari una kesi katika masuala mazima ya hakimu, hakimu anataka kukufanyia ya kupati ili aweze kukufunga, namna gani unaweza ukajinusuru kunako swala hili? Anapofika pale yale aliyokuwa ameyapanga yabadilike na alete lugha nyingine tofauti na ile ambayo alikuwa amepanga. Nini kifanyike? Hili ndio swali muhimu ambalo tutakwenda kulijua hapa kwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua yaliyomo mengi kabisa ambayo utakuwa kwa njia hiyo ukifanya, basi bila shaka kiongozi ambaye amekusudia kufanyia jambo baya Mara moja nia yake, mwelekeo wake hubadilika. Lakini pia na yule ambaye hakimu anatamani kukufunga au kukupa yani sehemu ambayo ni ngumu zaidi, basi bila shaka unaweza kunusurika tena kwa lugha nzuri kabisa, mambo yakaenda vizuri kama namna ambavyo unavyotamani na kutaraji. Muda huu ni salamu kwa Daktari Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha kwenda kujua ni njia ipi tufanye ili tuweze kujinasua dhidi ya kiongozi jeuri, kiongozi ambaye yani anatumia nguvu yake kuweza kukuathiri wewe au kukudhuru wewe, au hakimu ambaye anatumia cheo chake kuweza kukufunga pasina kuwa sababu za kimsingi. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku ambayo nakwambia ni muhimu mno, haswa kwa wewe ambaye una kesi ambazo zimekuandama kwa muda mwingi na sasa muda wote unaweza kutarajiwa ukawa ni mwenye kufungwa au mwenye kupata adhabu kali kutokana na kesi ambayo iliyokuandama, au tayari una jambo lako kwa kiongozi fulani ambaye anatumia nguvu zake, lakini pia cheo chake kuweza kukudhuru wewe ambaye hali yako, nguvu zako ziko chini kutokana na cheo alichonacho. Nini ufanye? Ndio swala mtakwenda kupata ufumbuzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna kesi ambazo baadhi ya watu wengi wanakutwa nazo, na namna ambavyo ilivyo kesi ni ambayo inaweza kuzungumzika na ikamalizika, lakini kwa bahati mbaya zinakuja kuwa tofauti.
Yalla yalla. Sah. Sahih. Sahih.
Maanake unampata yule hakimu aliyoshikilia kesi yako anakubadilikia kwa lengo la kupata adhabu kali ambayo atakayokupata kutokana na kile kifungo.
Sah. Sah.
Lakini pia kuna mtu ana jambo lake, manake jambo lake lipo kwa kiongozi ambaye kwa nguvu yake kiongozi huyo anaweza kumfanya chochote kile huyu akamfanyia madhara ili yeye mambo yake yaweze kwenda vile anavyotaka yeye.
Sahih. Sahih. Kwenda.
Sasa je, kuna watu wa staili hii, nini kifanyike ili huyu kiongozi jeuri, lakini pia huyu hakimu anataka kuhukumu kwa ajili ya kukomoa au kumtengenezea kesi mbaya huyu ambaye anatakiwa kuhukumiwa, nini kifanyike au taratibu gani zipitwe ili kwazo anapofika lugha, mtazamo na maamuzi aliyokuwa nayo yule kiongozi iweze kubadilika na iwe ni lugha yenye furaha na tija, lakini pia na amani ipatikane.
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Bila shaka watu wengi sana wamekuwa wanakutana na mitihani ya namna hizo, kwa maana kuna baadhi ya watu wanawezekana wakawa kazini mathalan, lakini pale kazini pakatokea mushkilat wa aina mbalimbali, kukawa na kesi. Sasa ile kesi ikawa inapelekwa kwa bosi mathalan, lakini yule bosi ni jair, ni mtu jeuri na ni mtu ambaye bila shaka shtaka lako likifika kwake, imma una hatari ya kupoteza kazi yenyewe, imma una hatari ya kupata adhabu ambayo kwa adhabu hiyo itakugharimu katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kadhalika inawezekana mtu akawa na kesi mahakamani mathalan, lakini katika mahakama hakimu ambaye aliyoshikilia kesi yake mtu huyo ni hakimu hatari sana, anaweza kuleta hukumu mbaya sana, na hivyo ikaleta madhara kwa yule ambaye kesi yake ipo kwa hakimu huyo.
Huyo.
Sasa nini afanye? Ili ndo swali la msingi, ili anusurike na hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni Ayatul Kursi.
Yallah. Ayatul Kursi inafanywaje sasa?
Sah, sahihi kabisa. Hii Ayatul Kursi ni aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia aya hii ina maneno yasiyopungua 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani 50 kalima, ni maneno 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. 50 yaliyoiunda aya hii.
Sahihi kabisa. Sasa basi, ikiwa haya ni maneno 50, ndiyo maneno yanaweza kufanya taftit Kwa maana kuipasua pasua ile kesi ikawa vipande vipande, lakini kadhalika na kuimaliza kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mmoja miongoni mwa wanavyoni bwana mkubwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirrahu, huyu bwana anasema idha dakhalta ala jabbarin au hakimin jairin iqra inda dukhulika alayhi wa qul ba'da dhalika hadhihi alkalimat.
Sallahu sirra.
Bwana mkubwa huyu anasema idha dakhalta ala jabbarin, pindi ambapo utapokwenda na ukawa unaingia katika nyumba au ofisi au mahkama ya hakim au mtu ambaye ni jabbar, anaweza kukuletea athari pale ulipo, lakini kadhalika anaweza kukudhuru kwa hukumu zake ambazo anazozitoa ukitaka kuingia katika nyumba hiyo. Au hakimin, au ikawa unakwenda kwa hakimu ambaye aliyoshikilia kesi yako au aliyoyashikilia madai yako, lakini hakimu mwenyewe jair, ni mtu jeuri, ni mtu fedhuli, ni mtu hatari, anaweza kukuletea madhara ukafukuzwa kazi, anaweza kukuletea madhara ukaharibu maisha yako, anaweza kukuletea madhara hata ukapoteza mali zako katika hali za namna hii. Huyu sasa ufanye nini? Jambo la msingi, iqra. Ikiwa mwenyewe unaweza basi utasoma Ayatul Kursi 50 mara, mara 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
50
Lakini lau kama wewe hauwezi, basi unaweza kumtafuta anayeweza akakusomea Ayatul Kursi 50 mara, mara 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
50 mara
Kisha baada ya hapo, kila unaposoma mara 10 Ayatul Kursi utasema maneno haya 71 mara, mara 71 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
71.
Yani kila unaposoma Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum mpaka pale mwisho, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyul azim. Ikifika mara 10, kisha utasema maneno haya mara 71. Utasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu ya qayyum, ya badi'a samawati wal ardi, ya dhal jalali wal ikram, as'aluka bihaqqi hadhihi al-ayati al-karima wama fiha min al-asma'i al-'azima an taljama fahu anni. Hapa kama utakuwa unasoma mwenyewe ndio utasema antaljama fahu anni, na kama itakuwa ni mtu ambaye ndio anayekufanyia atasema antaljama faha hakimin jabbarin an fulani ibni fulan biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watakhrusa lisanahu hatta la tantiqa illa bikhair au yasmute, mara 71. Yani utasema ya hayyu ya qayyum ya badia samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram as'aluka bihaqqi hadhihi al-ayati al-karima, kwa maana ninakuomba ewe Allah kwa haki ya aya hii iliyotukufu, wa ma fiha min al-asma'i al-azima, na yaliyomo ndani yake kutokana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyo makuu na yaliyo matukufu. Antaljama fahu, ya Rabbi, na kuomba mfunge mdomo wake huyu hakim jair, kwa maana huyu hakimu ambaye ni jeuri au huyu bosi ambaye ni fedhuli, ya Rabbi ufunge mdomo wake anni, kutokana na mimi au kutokana na mtu fulani. Watakhrusa lisanahu, Na upozeshe ulimi wake, hata la tantiqa, mpaka usiweze huo ulimi kutamka, illa bikhairi, isipokuwa uweze kutamka yaliyo mazuri tu upande wangu. Au yasmut, au akae kimya asiseme chochote katika hali za namna hiyo. Ndio utaona pale watu walitaraji atatoa majibu hatari sana upande wako, ghafla inageuka ile, anatoa majibu mazuri ya furaha ya faraja katika hali za namna hiyo. Kwa basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama yakifanywa haya, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka kuna kuwa na mazuri kwa upande wa yule ambaye ameyafanya haya.
Ya Allah.
Hakimu anabadilisha ile hukumu ambayo alikusudia kukufunga au kukudhuru, lakini kadhalika bosi anabadilisha ile hukumu ambayo alikusudia kukufanyia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, zinapopitwa njia hizi kwa utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yaljamu fahu anka, atauziwia mdomo wake kutokana nawe, wala yahsulu laka minhu dararun, na wala hayatapatikana kutokana na mtu huyo madhara ya aina yoyote katika hali za namna hiyo.
Yoyote.
Haya ni mambo makubwa yanatakiwa tuyafanye, kheri iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Haya ni mambo makubwa ambayo bila shaka yanatakiwa yafanyike ili watu wapate natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo kubwa tu. Kuna watu ambao kama ambavyo walivyosikia wanao mabosi zao kazini, lakini wana ujeuri, wana kiburi, lakini pia wanatumia ule uongozi wao au kile cheo chake vibaya kwa lengo la kuwadhuru na kuwaletea shida hawa ambao anaowaongoza. Lakini pia kuna mtu ambaye tayari ana kesi yake, inaweza kupoteza kazi yake, inaweza kupoteza mali zake, inaweza kupoteza yani nguvu zake kwa ujumla wake. Basi unaweza kutumia taratibu wa kusoma katika utaratibu huu, bila shaka natija katika sala hili itakuwa ni lenye kupatikana tena kwa ufasaha hali ya juu. Lakini pia kuna watu ambao wanao mabosi zao ambao wamewapa sehemu wanapofanyia kazi zao, sasa wanataka tena yani wamnyang'anye pale alipo ili waweke mtu mwingine, yani yeye atoke awekwe mtu mwingine. Ipo namna ambavyo unaweza kufanya katika utaratibu huu. Basi taratibu zikanaliwa zikasomwa, bosi anapokuja kutaka kumuondoa huyo mtu, basi utamkuta anasema bwana, huyu mwacheni kwanza, mambo yaweze kuendelea, shughuli, kazi na utaratibu wake uendelee kama ilivyo ada na kawaida ya. Kwa hivyo nafasi ambazo tuko nazo ni kubwa kabisa, kwa sababu ukijua unachokifanya kwa njia zake una uwezo mkubwa sana wa kufikia katika na lengo na tija iliyokuwa bora kabisa. Ikiwa unajua kusoma, basi soma katika utaratibu huu ambao tayari umekwisha elekezwa. Lakini pia ikiwa hujui kusoma, mtafute ambaye anajua kusoma. Lakini wapo watu ambao wao huwa wanasema ni vizuri sana kufanyiwa na mwalimu kwa kuwa anajua sana kuliko mtu mwingine. Basi nafasi pia hiyo, mlango huo unao, unaweza kumtafuta Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba zake unazoziona hapo, atakusikiza, atakushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike. Kama ilivyo ada na kawaida, ukimshughulisha mtu lazima ugharamie thamani, kitu ambacho hakikwepeki. Yani ukifanya mtu ache ya kwake kwa ajili ya jambo lako, basi lazima ugharamie thamani ili aweze kufanya jambo lako katika hali iliyokuwa nzuri. Tunazo kesi, namna gani tunaweza tukazifanya hizi kesi ziweze kumalizika au tumtulize yule ambaye alisimamia kesi hiyo? Basi njia ni kama namna ambavyo ulivyosikia. Tunao viongozi ambao watuongoza ima katika makampuni au katika kazi sehemu fulani. Kwa viongozi ni jeuri kila sana kufanyia uadui, basi zipo njia za kuweza kumtuliza apoe na awe mtu safi kwa upande wako, mambo yaweze kwenda, amani, utulivu, mapenzi, furaha itawale mahala hapo. Njia ni kama ulivyoisikia, lakini angalizo ni kwamba unaweza ukafanya jambo hili kwa utaratibu uliokuwa mzuri kama unajua, au kama kuna mtu ambaye unamwamini anaweza kufanyia hivi, basi akufanyie. Lakini bora zaidi ni wale ambao wanapata mkono wa mwalimu mwenyewe, kwa sababu anajua vitu ambavyo vinaweza kuingia katika utaratibu huo na kheri nyingi zinaweza kupatikana. Swala la msingi ni wewe tu kuwasiliana naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba unazoziona hapo. Mpigie simu kwa WhatsApp, tuma message kwa WhatsApp, tuma voice kwa WhatsApp, au pia unaweza ukampigia simu ya kawaida, message ya kawaida, atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri.
Kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.